Kiangazi yenye imekuwa nyuma hapa.
Kenya's coastal fishing industry is urging the Senate to amend proposed changes to fishing regulations, warning that a transition period for phasing out illegal fishing gear could threaten marine resources and livelihoods. Now, the communities and sector stakeholders from 5 coastal counties want the transition period shortened to 2 months for most fishing gear, with up to 6 months for Lamu Beach fishers using short nets. Now, they say that the changes are critical to protecting the coastal economy while ensuring fishermen have time to shift to legal equipment.
Kuna umuhimu ya kuweka zile closure, lakini tu iweze kupitia kwa General Director of Fisheries wakiconsult na waziri wa county government pamoja na wale wavuvi, ili waweze kusema ni maeneo fulani wataweza kuweka hiyo closure transition ya hizi illegal fishing gears. Na kama jamii ama wavuvi tumekubali ni kweli iko mitego ambayo inaathiri mazingira, na ikiathiri mazingira yale, basi kile kipato cha samaki pia fanya nini, kinapungua.
Kwa within the transition tumeona kwamba hichi kipengee kiweze kurekebiwa vizuri na kiweke sawa sawa. Na katika mazungumzo yetu makubwa ambayo tumeyazungumza, tumeona kwamba 2 months zinaweza kuwa sawa sawa kabisa kuona kwamba tunaweza kuyafanya haya masuala yote. Lakini miongoni mwa watu ambao wanatumia the beach seine ambao wako hasa hasa maeneo ya Lamu Kipini, wameona kwamba huu wakati, kwa sababu this transition ni kuhakikisha kwamba watu wameelewa, watu wameanzisha na wamepata gear nyingine ya kutumia zaidi ile ambao wanaitumia sasa hivi.